Kwa saa za Marekani jioni ya Jumatatu, Vice President ama makamu wa rais wa nchini Marekani Kamala Harris alipata nafasi ya kukutana na wanachama wa chama chake ambacho ni Democratic huko Washington DC kwa mara ya kwanza kuweza kuzungumza nao, na wimbo ambao aliutumia kama sehemu ya entry ni single ya Beyonce na Kendrick Lamar, single to Freedom, ambayo inapatikana kwenye album ya Lemonade iliyotoka mwaka 2016. Sasa imeelezwa kuwa msanii Beyonce ameweza kuruhusu Kamala Harris kuweza kutumia wimbo wake kwenye shughuli zake zote za kampeni, na hii ikiwa imefuatia baada ya siku za hivi karibuni rais wa taifa hilo Joe Biden kuweka wazi kuwa hatagombea muhula wa pili na badala yake Kamala Harris atachukua nafasi hiyo. Imethibitishwa Beyonce alitoa go ahead saa kadhaa kabla Kamala Harris kwenda kukutana na wanachama wenzake wa chama cha Democratic, na hii ni taarifa ambayo imeweza kuthibitishwa na watu wake wa karibu wa msanii huyo. Tangu mwanzo imekuwa ikifahamika kuwa msanii huyo huwa ni ngumu sana kuona kazi zake za kimuziki zikitumika katika shughuli mbalimbali, hasa kwa watu wenye ushawishi na hata wanasiasa bila idhini yake, lakini hii imekuwa ni rahisi sana kwa Kamala Harris licha kuwa tangu mwanzo hajaonyesha ni kwa namna yoyote maybe yuko upande wake, yani kumsupport katika kuelekea kinyang'anyiro cha kuwania urais, lakini kwa hiki kitendo ambacho ameweza kukifanya, yani kumruhusu kutumia wimbo wake wa Freedom, imeonyesha wazi kwamba anamsupport ama yuko upande wake. Mama mzazi wa Beyonce aitwaye Tina Knowles siku ya Jumapili, dakika chache baada ya Joe Biden kutangaza rasmi kuwa Kamala Harris atawania urais katika muhula wake ambao alipaswa kuhusu, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha ambayo inamuonyesha akiwa na makamu wa rais kwa sasa na kumsifia kwa kusema kwamba ana uongozi mzuri na kwamba atamsupport kwa kile ambacho kitaenda kufanyika. Hiyo ni SnS Management.